Magoli mawili ya Clement Mzize pamoja na goli moja la Stephane Aziz Ki yameweka katika nafasi nzuri wananchi Young Africans mara baada ya kuwafanya waweze kupata alama tatu muhimu ambazo walikuwa wanazihitaji kwa kiasi kikubwa katika mtanange umeopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya TP Engrada Mazembe. Kubwa zaidi ni wananchi Young Africans ambao walikuwa na alama moja tu katika michezo mitatu ya awali ambayo wameweza kuipata kwa kiasi kikubwa. Mambo ndo yameenda hivyo, Yanga ikitakata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, gusa chia twende kwao ya Sead Ramovic, kocha Mjerumani huyu ambaye mara baada ya kuja kidogo mambo hayakuanza vizuri, lakini baadaye kila kitu kinaenda sawa kwa upande wake mara baada ya kulalamika kuhusiana na fitness za wachezaji, baadaye marekebisho yamefanyika na sasa ule mpira wa Sead Ramovic unaonekana pira la Kijerumani, gusa achia twende kwao, sasa inafanya kazi kwa kiasi kikubwa kunako kikosi cha wananchi Young Africans wakitoka kushinda michezo minne ya ligi kuu soka Tanzania bara mfululizo na kurejea tena kunako ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wameweza kuondoka na alama tatu muhimu ambazo zimewafanya Yanga wafikishe alama 4 kwenye kundi lao ambalo wako hadi hivi sasa. Mambo yamekuwa mazuri pia ukitazama performance ya Clement Mzize, magoli mawili yakihusika, kijana mdogo ambaye anaendelea kuonyesha kiwango chake na ubora wake kwa kiasi kikubwa, ameweza kuonyesha hicho ambacho ameweza kukifanya. Mambo yamekuwa hivyo, tujuze kama umezitazama dakika 90 za mchezo Young Africans dhidi ya TP Mazembe, nini hasa umekipenda katika huu mchezo? Performance ya Yanga kwa upande wako ilikuwaje? Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.